Saa hii.
Start your journey today. Start your journey. Si late.
Nena amekuwa motivational speaker.
Nilianza na $1.
Ametune ile wise saying ya the best time to plant a tree was yesterday and the best time to plant a tree is today. The next best time is today.
Manze nilianza na $1. Sasa hii mnacheka.
But pia mjue kwa crypto and forex ama financial market.
But
Hello, hello. Welcome to another episode of the Catalyst Corner podcast. We are grateful mazee, mmeendelea kusubscribe, kulike, kuview na kushare mazee. We keep sharing to our friends to grow our community. So my name hapa Sami. I'll be your host with my co-host hapa.
Deno hapa hivi, my good names Deno, social media zote. Welcome back to another episode. Manze, keep subscribing, keep sharing the videos. Manze, keep it locked.
Huyo ndio his good name.
Manze.
Huyo jamaa anajiitaka ati jina yake ni good bwana.
Manze, and our good cousins, our good subscribers.
Our good subscribers.
Manze.
So today we have another guest on the show.
Hey.
Hey, huyu msee bana, sijui niwaambie aje. Naweza ongea bana, ni dilute sana.
Hey.
He has so much knowledge when it comes to online work, crypto, hizo vitu zote ni vitu mob mazee. So kama ulikuwa na swali, any question about crypto that maybe confidence iko chini kiasi na huwezi maneuver, this guy atakupea the knowledge.
Yeah.
He has so much, eh?
Manze.
So atajiintroduce.
So, ni aje, my guys. So let me call you cousins here. So my government name tatumia moja, Brayo. So social media ni at hunterx_airdrop. So basically hiyo jina tu inaendanisha na kazi yenye mimi hufanya, ama ni ya airdrop hunter. So that's what I do.
Manze.
Yeah.
Unasikia airdrop hunter, huo si mchezo. Hapo
Akiingia pale ni
Ni uwindaji tu.
ni kitu sure bet.
uwindaji tu.
Na si haramu.
Wazee, unajua inaweza kuwa haramu bana.
Si haramu, si haramu.
Unajua ni zile maeria zenye watu hawajazoea kuhunt bana. Sasa
Sasa watu wamezoea kuhunt huku juu juu, yeye ako huko ndani sasa.
Niko ndani mbaya sana.
Mazee, unajua hiyo kitu ikuangi, yani the name only ni kama inashtuanga watu.
Yeah. Lakini hiyo jina inanga ubaya ya biz tu. Lakini sipendi kuionyesha sura yenye iko behind the name. Lakini leo imeamua tu iingie kwa screen.
Wazee, tuseme like journey ya crypto na kujua kama unaweza fanya crypto.
Yeah.
Ulifikiria lini?
Manze crypto nianzanga I think 2017, but hapo hivi manze mimi nianza na kuosho. Mimi sifichangi mse, nianza na kuosho 2017. Hapo hivi area imetembea mtu wangu. 2017 mtu wangu.
Kawaida.
Ai.
Eh?
Area ilitembea.
Mwosho moja.
Vijana Nigeria waliniweka town. Pale TG. Ai.
Lakini nao maboys wakuagi wachache.
Ai.
Wanakuwa wanajituma.
Wakurumi. Ai.
Wanaija wanajitumaa huko mbaya sana.
Mimi nakumbuka help yangu yote iliendanga nikianza kufanya mambo ya Bitcoin mwanzi 2017 mwanzi. Hata sikumaliza 1 year after nimalize high school bwana. Nishawekwa town.
Walikuwa washakuweka kitown bana.
Ashaniweka town bwana. Help ikaenda.
Those people, manze, ukiingia kwa busy online, be very careful manze.
Manze.
Yeah, be very careful.
Manze, sidhani kuna mtu mwenye anashaifanya anything to do with online ajaipitia hiyo mambo ya kuoshwa na hizo vitu zote.
Kuoga ni guarantee. Kwanza kama ni self taught, as in unajifunza wewe mwenyewe, kuna msichana anakuguide.
Bana.
Kuoga lazima utapea vijana wa Roysambu.
Manze.
Lazima ulipie kijana wa Roysambu rent.
Lazima ulipe rent manze.
Lazima ulipie kijana wa Roysambu rent.
Hao vijana wanakuwa wamejituma bana.
Utake ustake manze. Vibaya sana.
Na
Anakuwa na Kiswahili. Anapiga Kiswahili ingine safi aje.
manze, unaonanga I think nishaitumiwa some link kwa X. Walikuwa wanasema vile ile ilikuwa coin ya Elon Musk, eh? Wakaanza kutuma links, wanatengeneza groups, then wanatumia watu, then wanatuma link, wanasema hiyo ni coin ya Elon Musk.
Ukisha click hivi inakupeleka sijui create sijui nini, ukisha create then wanaonyesha kwa wallet yako kuna do hapo. Ukipiga hesabu hiyo do, ushatoka block wazi.
Ushatoka block.
Unajiona wewe uko next to Elon Musk.
Maze, mimi na Elon Musk tuko hivi.
Karibu upigie DTW waambie niekeeni Mercedes bwana.
Alafu sasa si obviously hapo wanaingizaga gas fee, transaction cost hapo katikati.
Manze.
Transaction cost was around 37,000.
Aya ni kutandika nini?
Sasa kama kuna mtu alituma do hiyo time, mwosho.
Hiyo do ni mingi bana jo.
Unajua crypto kuibiwa inakuanga tricky. Kuna mtu anaweza kuseti ya kuwekea fake coin, akwambia ulipie gas fee. But ameunda hiyo system in such a way gas fee inaweza fika hadi 1 Ethereum. So wewe ndio anakuingia mfuko.
Hey man, na upate maybe ingine ni legit lakini bado unaoshwa.
Unaoga tu. Kwanza meme coin.
Unaoga manze.
Oh yeah. Nishaiweka $20 kwa meme coin nikijaribu kutrade meme coin. Kulala kuamka hata shilingi moja ya sweet huwezi toa. Rug pull moja safi.
Those guys are crazy kwa sababu msee niambia akiosha watu kama hata 500.
Hai.
Wale wa jamaa wakomboka. Na unajua TG zao zinakuwa na watu wengi aje.
Man.
Sasa wewe ni mmoja. Hebu niambie ni watu wangapi wameanguka hapo ndani.
Unajua wase uko wajanja by the way. Nishaipitia documentary ya venye hao wase hufanya Yahoo Boys kufanya nini? Wakuwe mulot. Unajua Wakenya tunaitanga mulot boys eh? But the original guys scammers huitwa Yahoo Boys. Hao ni wase wa Nigeria mbaya sana. Hao wase venye hufanya, unaona hizi Telegram channels za movie. Mse anakujanga kwa admin mwenye hiyo ni anampea a deal yenye hawezi achilia. Anamwambia niuzie account hii nini yako ya movie. Tuseme kama hata $500 ama $1000. Siko na kitu 100K subscribers ama 200K subscribers.
Mazee.
Anaiswitch within one night, anaiswitch inakuwa ya crypto. Naanza kupeana testimonials. Unataka kuniambia watu 100K.
Wanaona wakiwa
Hakuna kosa dozi kama 200 atapiga 10K 10K hivyo.
Hey.
Ai. Lakini wacha nikwambie, hey, crypto manzi.
by the way.
Crypto tu manzi. Inabidi tu kuwe tu very careful. Ni siku hizi, as in crypto siku hizi imeanza kuwa like as in ukiiba msee unaweza kuwa traced. Kitambo ikienda imeenda.
Kwa sababu
Huwezi jua nani amekutoka, hujui imeenda imereceiviwa kwa nani. Kaa juzi si Bybit wameoshwa 1.5 billion na Lazarus Group. Wamejaribu kutrace hiyo do hawapati. Wamerecover I think $50 million. Hiyo ingine 1 point something. Hata haijafika 10% Kenya wamerecover bado.
ishaenda.
Lazarus Group bado wako na hiyo ingine.
Those guys are crazy.
Yeah, wako crazy manzi.
Manze, uko
Kwa sababu wanaweka some technology hapo mazee. Ai, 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 ai. Yenye tu ni ka wallet peke yake.
Manze.
Tang! Na ikishatoa inatoa history. Najua I was listening to kuna jamaa fulani anaongea mambo ya security online na mambo ya what do we call it?
Yeah.
Nimesahau hiyo jina. Sasa alikuwa anasema aje, si tuna accepting cookies.
Yeah.
Yeah.
So ukiaccept cookies, umeaccept your website inaweza access yeah.
Kenya umekuwa ukifanya historia yako Kenya umekuwa ukifanya.
So alikuwa anasema ukitaka kuepuka hizo vitu, ukishamaliza tu hivi kubrowse, enda clear cache.
Na cookies.
Mtu hawezi kupata.
I never knew about that. Kenye mimi hufanya ndio nikuwe safe. Mimi nakwanga niweka kama ni wallet zangu signatures. Unajua wallet huwa inaitisha signature eh?
Yeah.
Natumianga inaitango Wallet Guard, Token Pocket, na pia kuna Malwarebytes eh. So at least kama Token Pocket na malware na nini na Wallet Guard zinanisaidia nisisign approvals za wallet unknown ama za scammers eh. Na pia huwa inaniflagia wallet zenye nisi interact na website zenye ni za wakora. So ukienda tu kuinteract inakwambia hii site ni ya wakora, usifanye nini, ama hii site ina behave this and this. Malwarebytes nayo inanisaidia time yenye naenda ku browse ina block website zenye zinachukua data from my machine eh.
Iko fiti.
So inanisaidianga sana. Hey, before nijue hivyo kuoga nayo hii town sijakosa kuoga mara kadha wa kadha.
Dust inakuja, alafu sasa mwosho inaingia.
Manze
Inakwanga USDT. Unajua USDT ukitoa hiyo USDT rearrange tena inakuwa dust eh.
inakuwa dust.
Unalipangwa USDT.
Ni either dust ama USDT.
Scammers wanakuonyesha pia tunaweza kuonyesha dust, eh.
Hey, mazee, hey, hizo vitu kwa tricky sana.
Sasa inaenda man. Bila wacha niwapee story. Kuna siku mimi unajua nimejifunza crypto hapa hivi ajira, eh. Kuna time nilikuwa nafanyanga project fulani inaitwa Core. So mimi nafanya fanya tu majob hapa hivi tu kiasi, nikalipo 80K. Nikafurahia manzi. Nilikuwa nimesota manzi, hata 100 sikuwa na nilikuwa nimeparara kama nonsense. 80K nikajua hapa hivi nagawanisha hii pesa mara mbili. Nishike simu moja hatari na lapi. Bas, nika withdraw do. Kitu kaniambia gawanisha hii pesa mara mbili kwa. Sikuwe mjinga. Gawanisha hii pesa mara ngapi? Mbili. Jitumie kwanza, alafu hiyo mwingine ubakishe.
Ubakishe.
Aha.
Nikijitumia, ai, nikaona address yenyewe nimeweka si hiyo. Lakini hapana. Nika reconfirm. My friend. Kumbe hackers wameingia kwa mashini yangu, wana control copy and paste. Mimi nikipaste hivi wana delete, wana paste kitu yao. Hii ndugu yangu, my friend. Mimi nangoja kwa wallet kwani pesa haifiki bana. USDT haifiki bana. It's been 15 minutes. Na najua blocks kwa hiyo nini zina taking 3 seconds. So nilikuwa najua by dakika 5 niko na float yangu ya 40 Gs imeshaingia hapa hivi. My friend, ni the 15th minute pesa haijaingia. Kuangalia inaenda kwa address ingine. La, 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 la.
Mtu ako sherehe mahali na alifunga hiyo biashara kitambo.
Unaonanga zile memes zenye wanasemanga ukireceive message "it's over between us" ukiwa CBD mtu aonangi vizuri. Hivyo ndio niliona nikiwa ofisi ya ajira, my friend.
Mm.
Hata nguvu ya kureconfirm sikuwa nayo. Kwenda home niona kama nimekasirika vibaya sana. Lakini wacha niwaambie scammers, mimi kwenye ndai patana na scammer mahali. Hey.
Sasa unajua akitembea hapa huwezi jua.
Huwezi jua sana.
Behind the machine ndio.
Funny thing about scammers ni ati they always make a mistake one way or another. In one way kwa crypto, in one way or another, mtu anaenda anajifanya anataka kuwa clean. Anasahau alishai kuibia, akupe hiyo address umtumie do. So wewe bado unaikumbuka ulisave mahali.
Yeah.
Mimi nitakutafuta na wacha nisiongee mengi.
Ah, ni vitu zina happen mazee huku nje.
Manze,
Vitu hizo wapi?
Alafu especially for the new people ukiingia.
Yeah, for the new.
Kwanza the new people, kama unaanza kufanya hizi mambo za online na crypto na nini, tafuta mtu mwenye atakufunza, usiingie hapo tu kimangoto hivyo tu.
Okay, unajua shida wase ukuwa, unaambia msee, okay sawa. Sitakulipisha pesa mama, unajua huwezi make hiyo $200 unilipe. Wewe fanya aje?
Yeah.
Wacha nikukatie juu wewe ni mori, wewe ni boys tu ama wewe ni buddy tu wa mtaa, eh? Ama tunajuana tu hivi 1 2 1 2. Nimeona huwezi fika hiyo $200. Fanya aje, wacha leta 100 nikupe A to Z ya venye unafaa.
Yeah.
Aha.
Alafu zile vitu zenye utakuwa unaweza bado unanipigia simu, huku unatuma tu ya lunch, eh?
Yeah.
Msee anaona hiyo cost bado ni kubwa.
Ni kubwa.
Anaenda naomba mzazi 40 Gs ama 50 Gs. Maybe mzazi wake amejiweza anamuomba 50 Gs. Kumbe ananunulia kijana wa Roysambu Mattel, eh?
Manze.
Na mlipie rent, eh?
Na mlipie rent bana.
Manze.
Hao vijana wanakuwa wamegojea tu hivi. Manze.
Na unajua, wacha nikwambie the funny thing. Mimi nishaipewa story na msee like akiniambia those au vijana wenye uibia wasee wamejificha Roysambu kwa mabed sita ama 1B huko Roysambu ama along to Thika Road, eh?
Yeah.
They are learned. Funny thing, they are wako ni programmers, ni what? They are learned people. Ama wanafanya business with IT, ni wase tu learned, eh?
Ni wasitua.
So msee akikupanga anajua anakupanga route gani bana. So usijifanye wewe mjanja. Wewe patana huyo msee mwenye anakuambia manze, nimekuwa kwa crypto for a few years, nimeibiwa mara kadhaa na wase kuibia hivi na hivi. Plus siku hizi pia wizi si ile ile, ina evolve. Yeah, unaona venye ka tech ina change, yeah, ina change.
Yeah. Aha.
Wanaenda waki upgrade pia.
2020 207 hakukuwa na Bitcoin, hakukuwa na nini. Saa hii iko. Pia wizi inakuanga hivyo, ina upgrade kila siku.
Kabisa. Kwa sababu
Unaona kama Bybit is a very good and a very secure platform, but unaona waliibiwa 1.5 B for a very small mistake. Sometimes inakuanga tu ni human errors, hizo zikosangi.
hiyo
So unaambiango pia
actually haziwezi kosa.
keep money kwa wallet, pesa yenye ukipoteza manze utachizi bana. Unajua kuna jamaa nilisikianga fununu aliibiwa 1.7 M na hiyo ndio ilikuwa pesa yake yote bana. Alichizi for a few days, eh.
Kai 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 kai.
Yeah.
Utachizi for a few days.
Utachizi bana, utachizi bana.
Unapata account inasoma zero.
Alafu kuingianga zile stories zenye mnaambianga sijui invest this amount, then after
But
Yeah.
that
Yeah.
per day we are giving you 10%.
Bas.
kuna
Wacha mimi niwaambie tu kweli. Kwa hii streets hakuna mtu amekuja kukupea free money.
Hiyo hakuna walai.
Hakuna.
Watu wakomboka.
Hakuna. Watu wakomboka manze.
Na kila mtu akomboka bana.
Eh? Kuna story nilikuwa napewa ya some certain lady anapenda kazi za online. So ukakuja ati kuna hiyo opportunity ati sijui una invest 10K zinaenda zikitoka hivyo, unaenda ukileta watu wengine. So she did that. Yeye akatoa mara ya kwanza, mara ya pili. I think mtu mwenye alikuwa anampea anamjua na ameona akifanya for one month. So akasema, "Ah, hii inaweza ingia."
Acha niekelee.
So akasema aje, hii pesa yenye nimekula si ashafikisha, alikuwa amekula mara mbili, so ako na 20K. Kufikisha 20K akairudisha yote ndani.
Hiyo inakuwa makosa bana.
Haya, akaenda akachukua watu wengine alikuwa ameleta hapo. Kuna jamaa alikuwa ameinvest 50K. Haya, na ule sasa mwenye alimleta ni kuzo yake.
Mapagale.
Alikuwa amekula kula, so alikuwa ameinvest 200,000. Platforms
Manze unamkanga hivi asubuhi unapata ilienda usiku.
wakaanza kusema iko chini. Haya, wanasema ati iko chini, wakiuliza wanaambiwa ina
It's under maintenance.
Under maintenance, yeah, we are working on it.
under maintenance. So after 24 hours itarudi.
Itarudi. Msee unangojeaga.
Wakakaa wakicheck check, 24 hours ikaisha, website ikarudi, but you cannot transact.
You can bas.
Sasa mnaambiwa aje, endeni mtoe pesa yenu, si utakimbia kwenda kutoa?
Ilienda.
Iliendaka ikienda hivyo. Niambia huyu jamaa, unasikia kama utachizi.
Umenikumbusha watu wa M Global. Wow.
Ay, ushaifanya M Global?
Mbaya.
Lakini wacha nikwambie bro, ndio niamue kusettle kwa crypto my friend.
Hiyo ndio ilikuwa nini yangu ya kwanza.
Kuna hii guide ingine inaitwa GIF, Global Internet Fortune.
Bas, hata hiyo.
Ai ai ai
Si ndio hiyo?
Hata GAF.
ai.
Si ndio hiyo?
Hata GAF.
Eh. Si ndio waliovovo wakakuwa mgrubo.
Wacha mimi walinikulanga pesa ya mjei bana. Foreman hajanilipa wiki mbili.
Hata nini? Watu
Akanipeanga hiyo pesa. Oh, na wewe hujaamua ufichia mtu rada, wakwambiangi aje ndo wewe one, lazima urecruit wengine. So inakuanga rada inakuanga kuja tukuscam, alafu tukufunze kuscam wengine.
wakwambiagi.
Eh.
Hiyo ndio rada. Hakunanga form ingine. Ni kuja tukuosha alafu tukufunze kuosha wengine.
Nakwambia hivyo ndio kuko.
Na
Na hiyo rada wakuonyesha, ukishaweka dondo wanakufichulianga hiyo.
Bas.
Like wanakwambianga tio unaweza tu na kuandika blogs, alafu sasa the only way ukileta msee aeke 5K, hiyo I think me joining na kitu 5600. 5600, wanakwambia ukirecruit msee ndio tunakupea 2K.
we.
So in short, kwa 56 mnanikula 36. Nikishaosha msee mwingine ndio nakula.
Ndio
Eh.
So lazima nioshe wasee kama watatu ndio pesa yangu irudi.
unakula bas. Ndio urudishe do yako.
We, I think hata ulipata ukiwa na pesa kidogo. Niliingia, nilienda, nilikuwa naenda hizo training zao, ilikuwa free. So
Zilikuwa free.
Free.
zilikuwa free, unaingia kwa hoteli, mnakaa, jamaa wako
Zilikuwa free.
The funny thing, na walikuwa wanachukua mahoteli bigi bigi, kitu wewe hawezi kupea hata chai hakuna, hata maji.
pale, hakuna kitu, hata maji, hata.
Unajua amekuja kurembesha kuoshwa.
Wakomboka.
Haya, sasa tukishakaa tunaanza kuonyeshwa. Hiyo time walikuwa wanafuzana tu vizuri, na unajua tu ni pyramid scheme tu vile wanaisema, but wanaisema in a simple way yenye unajua kesho tutakuwa na
Yeah.
Bas.
watu watano. That time walikuwa na wameweka package, kulikuwa na kapackage fulani ya kwenda kuuza, wameweka vitu ndani, sijui masabuni, tudawa hizo za supplement.
Bas. Tudawa, supplements.
Unaambia pia ukiuza hizo supplement sio lazima ulete watu. So unaona that package I remember was 23,500.
Bas, 500.
Niambia umeinvest 23,500.
Sasa mori wangu alioshago hiyo do manze.
And the funny thing, they had an option, yeah, you can buy multiple packages.
Bas.
Kai.
Iko na levels hivyo. Ni unachagua unadai.
Wajua?
Ni unachagua unadai.
The funny thing ni ati walikuwa wanakuambia you can buy multiple packages. Alafu unajua, wacha nikwambie, kuna movie inaitwa The Wolf of Wall Street. That movie will tell you about to be a very good salesman. Inakwambianga create demand for you to supply. If there is no demand, create your own.
Yeah, you create your own demand.
Sasa, so hasa wanakuonyeshanga you are broke. Sawa. Kenye utafanya takupee mzee ni kama acha nishike tu. So wanakuambianga we buy hizi packages. Alafu kwa kila packages let me see, wanakupea example, wanakuambia buy tatu. So ni 23,500 multiply by 3 by 3. Alafu wanakuwa
Alafu anakureducia sijui 5000 ama kitu kaa hiyo.
something of the more packages you buy wanakupunguzia kidogo.
Eh.
Alafu wanakuambia aje, kwa kila packages invite wase wawili. Alafu hao wase wawili hata wanakwambia relax, hao wase wawili they will work for you.
Bas, hivyo ndo alikuwa anasemaga. Ati oh,
They will do what? They will work for you. Ay, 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 ndugu yangu ukisikia hivyo. Ay, ay, ay.
Ah, ilikuwa crazy. Those guys, unajua mpaka I think up to
Kuosha mtu si rahisi.
That
now ni kama wako bado.
Kuosha mtu si rahisi mzee.
Hao jamaa wako
Lazima ukuwe
alafu walikuwa
bado.
umeplan.
wanaambia hiyo ndio time mnakumbuka nikienda hizo stuff. Na unajua the funny thing, hizo dawa walikuwa na buy kwa kampuni nyingine ilikuwa ina a dyeing company called G. Most of them zilikuwa mimi nionanga ni ukora wakati walianza kuniambia niuze hadi Viagra. Wanajua hapa. Hapa nishakuwa mchezo wa tauni.
Alafu unaona ati kuna watu wameitwa hapo mbele wawili watatu ati wamebuy hizo packages.
Bas.
Bas.
Hadi kusindia kulikuwa nao watu wa kunini.
Sasa bwana jamaa wako na tukoti tuingine bwana.
Na ndugu yangu, watu wengine tulikuwa na sijui
Na tuviatu tumeinama. Jamaa ametembea kakiatu.
lakini suti iko eh.
Suti. Na walikuwa wanadunga suti by the way.
Alafu wakubwa their bosses they used to hire Mercedes, walikuwa kuja na tu Mercedes, to C200, to Audi S200.
Ma Audi.
Unajua mzee si ameosha osha wase kadhaa, ameconvince wase. Unajua kuna wase, there are people who are gifted in talking to you and you'll buy whatever they are selling. There are people who are gifted in such. So mzee akijua ako hivyo, the first 10K ama 20K ata make. Hiyo time hata I think kuhire gari iko expensive. Ilikuwa 1500 uko na kagari eh.
Haiko
Eh.
So Audi ni kitu 4000. Kwani akiinvite wase watano si ako na 15,000?
Amehaya by the way, amehaya weekend.
Akiweka 4000 kando ya kuhire Audi hiyo siku, kwani mbona usijoin?
Utajua
Boys ako na Audi bana.
Bas.
Nilisikia msee mwingine, nilicheki hiyo story, kuna wasee walikuwa wanaongea Twitter. X. Ni X ama ni Twitter?
Yeah.
X.
Whichever, unajua ina depend umeingilia wapi eh.
Ati kuna msee anakuja kumrecruit. Sasa ameambiwa ni kazi.
Yeah.
Yeye aliambiwa ni kazi.
Kazi.
Jamaa amedunga vizuri, amekuja, amepanda gari, amefika Nairobi CBD. Ameenda archives. Hapo ndio walikuwa wana meet. Kuangalia mtu mwenye anampeleka kumtafuta kazi.
Shida mingi hadi kumliko.
Unaangalia mzee ameparara.
Nimeng'ara kumshinda bana.
Kweli mimi. Akasema tu wacha niende nione. Akaenda wakaingia, akaangalia. Kufika hivi akasema ni msee, mimi napenda kuscan, wacha ni scan kwanza hii area. Kuscan hizi area. Kiatu yenye nimevaa bwana, sinaweza nunulia watu. Manguo yenye alitoka toka.
Shinda huko.
Wewe ni mzuri. Kuna wenye walipelekwa mahali eh. Wakaambia bring a laptop. Eh? Jamaa akajua hii ni kazi mzuri. Maana wanasema bring a laptop. Akakopa hadi kazini yake laptop eh. Umeenda mahali kazi eh. So what they did, walifika kwa hiyo room. Wakaongeleshwa like for 1 hour, kupe ile tu ile mbwembwe kurembesha rembesha maneno unasikia yenyewe this is what I wanted. Alafu akamwambia now we are going to change venue, but wacheni vitu zenyu hapa, we go to the next what? Room. Pale wakipewa story, kuna watu huku nyuma wakomboka, ni kubeba malapi tu. Alafu sasa wenye walikuwa wamewaita kidogo kidogo wakaambia aje, wacha tuongee na management kidogo there's something that has come up.
Shimo.
Nyasi
Lakini tracing search ni rahisi sana.
ngumu ni kama kichezo ilikuwa hadi na system.
Mimi sitaki kujua wenye walikuwa kwa hiyo the building, the owners wenye walikodisha hiyo building, they are supposed to bring out hao watu kwa sababu wako na record zao. Kama hawana record zao wako na hao watu.
Wako na hao watu. Lakini manzi ilikuwa process kubwa.
Hiyo inabidi mnakaa hapo mnaleta fujo.
Shida ni upate ni watu powerful ndio wanaona hiyo building.
Ilikuwa wanaona hiyo, unaona like most I came to learn something eh. Most of these big scams that are happening in Kenya, unasikia like people have lost close to 1 billion, 2 billion, 3 billion. There's someone up there who is shielding them.
True.
There's no way you can steal 1 billion, 2 billion from people, and those people are going to create chaos.
Ni kama watu wa real estate vile wanaibiagwa.
Alafu inalalishwa tu chini. Exactly.
Na hizo kesi hazijaisha na hawajairudishiwa do.
Hizo kesi hazijaisha.
You find people, unapata msee, tumeenda tumebuy hizi kwanza kwa TV station. Ati sijui tunauza ploti, normally Kikuyu stations, ploti maguta maguta.
Yeah. Eh, bana. Advertisement zote zinakuwa za kuuza ploti.
Kuuza ploti. Hey, my friend, wewe unabuy ploti manze, siku ya kujenga wewe unamwaga mawe, mimi namwaga mchanga.
Man, inakuwa
Tukianza kubishana hivi, Deno amekuja na lori ya nini?
Yeah, manze.
Ya kokoto. Pia anajoin vurugu bana. Nini mnamwaga material kwa nini yangu?
Kwa shamba yangu.
Wewe unatoa title, mimi natoa. Ukitoa pia mwingine anatoa. Kidogo kidogo msee wa TX anapaka hapo pia anatoa.
unapata plot iko na wasee watatu.
Watatu hata mmehurumiwa my friend.
Hata watatu ni wadogo, watatu ni wachache sana.
Watatu umehurumiwa my friend.
Mimi najua msee.
Mi sahii nimekuja as in nikiweza make a deal nipate tu do poa. Ninatafuta baba ya mtu anauza ploti ama mama ya mtu anauza ploti. Na before hata ninunue, tumezungushana kama wiki na. Nimeenda kwa surveyor hapa Nakuru. Nimelipa hiyo 59, nimepiga search, nimemaliza, nimetafuta surveyor anajulikana huko, nimulipe an extra anipigie another search.
Hivyo hivyo ndio inakuanga. Ukitaka kitu legit, hey, make sure umepiga
Lazima utazunguka.
Survey moja.
Lazima utazunguka.
Alafu pia nitafute mlevi wa hiyo mtaa.
Hawa wanajua zote.
Anajuaga everything. Nipigishe sherehe. Mwambie buda, hebu niambie ile plot ya nani kunaendaga aje? Unaambiwa bwana hata huyo mwenye anauza si yake, kesi ni ya ndugu. Anakufichulia kila kitu.
Kwambia ni
Anakuambia wewe bwana, wewe usikuwe mjinga bwana. Hiyo shamba. Wewe usikie hata ni ndugu yake sijui alimfanyia nini ndio maana wanauza hiyo plot. Mpango kila kitu bwana. Unasema it's better off wewe mlevi akuingie bob mbili tatu mfuko kuliko upoteze hata maybe unajua wase uambia msee eka deposit. Ka plot ni 1M, anakuambia eka deposit ya 320.
Yeah, true, true.
mazee, unaanza kulipa pole pole.
320 manze. Ati hiyo ingine utatusort. 320 jamaa ashaenda Diani bana.
Natoka shimo manze. Na nenda na si wewe peke yako umeacha deposit. Mko watu kama watano hivi.
Mko wanne ama watano bana.
Umeacha deposit ya 320.
Ako Diani na mpoa bana.
Ati ametulia tu hivi pale tu kwa hizo tu seats zinakuwa zimekaa hivi, amelala.
Hizo ni mteja, hawezi pata.
Mteja hapatikani.
Mteja wa nambari uliyopiga, hata si mteja, this number is no
Kama mteja
Is no longer in
longer
is no longer in service.
service. Yaani
So I think kunakuwa na risk mingi kwa online na pia kuna rewards.
yeah.
Anywhere money is involved, there's so much risk.
Yeah.
Na pia kuna reward.
Yeah, kuna reward, yeah. Pia unaona kama forex, yeah? That is the biggest risk you can take in forex. Forex inakuanga the highest risks. Hata for my nikiona hizi 4 years experience, I still lose till date, eh? But ukicompare na my winnings, they are much more. Mi nikienda hasara ya $100 ama 150, trust me, nimekula more than that. Okay?
Yeah.
Juu najua how to risk manage. But the higher the risk, the higher the reward.
Yeah, the reward.
Naonanga hata wezi wa bank wanapitanga na milioni kadhaa, eh?
Juu akikamatwa.
But mi semi mtu mimi this is for educational purposes only. Ama for entertainment purposes only. Mimi usiende kuiba useme kuna boys pale hivi anaitwa Brawa Podcast ya TCC manze alituambia the higher the risk, the higher the reward.
Hiyo inasema mpaka kwa shule.
Yeah.
Yeah, man.
Yeah.
This is for educational purposes only and for entertainment.
Purposes only.
Hii kwanza ni for entertainment purposes only.
Manze juu vile tu unatake hiyo risk ndio
Yeah.
The reward inakam.
reward pia itakam. Alafu nilisikia jamaa akisema aje ukitaka maybe ku reduce risk ama kupoteza kwa forex, alikuwa anasema yeye kitu ya kwanza alifanya, ali reduce the amount of transactions zenye alikuwa anafanya.
Exactly.
Hizo trades zenye alikuwa anafungua, yeah.
It's trades. You can't in one day you can account here $30. Mostly okay. Let me address people, mam comrades wa kampo. There's okay, rarely college najua unaweza risk kitu ka $30 hivi. Ukiwa kampo help ni kubwa. So ka kitu $100, 150, 200, that is possible. There's no way unaweza kuwa na $100 account na you are doing 10 trades in a day ama you have 4-5 trades open.
Yeah, true.
There's no way. There's no way you are going to do that. Hata kama ni 0.01, there's no way. In one way or another, kuna like 40%. Kwanza kama wewe ni newbie, 40-50% zitakuramba tu. Kitakuramba tu.
Zitaenda.
Hizo ni sure bet.
Zitaenda tu.
Ama hata ukicheza hata karibu 70.
No.
Yeah.
Hata ama mimi nawaambia mimi nishai trade hata pesa ya nini sikutoa.
Ama account blow.
Bob ya switi.
Hapo kwanza account ina blowing pop.
Juzi tu news zimetoka za mafuta. Niko na mafuta, news zimetoka wameconsume mafuta vizuri. Sasa nikajua demand ya mafuta iko na supply iko low. Juu OPEC wana cut production, eh. So mimi nikasema wacha ni trade reversal. Mafuta inanga margin kubwa 0.1 inakula $13, eh. Mimi nimeweka 0.1 pale hivi. Order block moja swafi ya 4 hours. Kama wacha niende nijisaidie narudi. Kurudi imevuka order block iko juu. Ala, nikasikia kurudi choo. Na nimetoka huko.
Pressure increases.
Increases ama increases times 2.
Mbaya sana.
Pressure increases.
Hasara, nikaona account imeenda hasara ya $50. Kasema wacha nitulie tulie, ika retrace. Retrace ika retrace kitu 20. Kitu kaniambia enda tu hasara hii ya $20 uanalyze market vizuri. Kaniambia bana niko kwa order block bado, hii order block haijajiondoa. We. Nikifunga hiyo trade, wanchwani ilikuwa imeenda. Profit ya siku mzima.
Okay. Umeshinda ukifanya
Kuamka, the funny thing, the movement ya oil hiyo one day, hiyo for I think 6 hours, it was something that has never happened without any big news. Mafuta ili move $4.50, something that has never happened. The only time after isha move in excess hivyo ni time fulani Suez Canal kulikuwa na blockage ya ship, na time ya COVID wakati mafuta hakuna mtu alikuwa na drive, hakuna mtu alikuwa anafanya nini, mafuta ilipoteza up to zero. Unajua mafuta ilishukanga up to zero na ikaenda hadi negative. That was the only two scenarios.
Kwa sababu haiendi.
Hakuna mtu anabuy mafuta. Nobody is traveling, nobody is doing what. So there's no demand. That was the only option. So alafu the funny thing, after imefanya hizo vituko zote, 4 hours later naipata kwenye nilikuwa nataka iende. Nakubali tu.
Sijui kwa nini huwa zinakuwaka hivyo.
Jakuwa na ujinga.
Unajua ulikuwa umeona inaenda hivyo, unakubali.
Ukiweka trade
Yeah, kubali tu.
unakaa trade alafu inaenda opposite. Alafu after imekula pesa yako yote inarudi sasa mahali ilikuwa.
Unakubali tu. Narudi tu.
Ati ikishagonga hii nini ya chini ishaenda.
Ni kama sahi, unaona gold, eh? So unaona kama sahi before tuanze hii podcast, nimeacha Israel imekula mabomu kadhaa kutoka kwa nini? Kwa Iran. Gold inafaa kuwa huko juu. Sasa hiyo ni huko juu. Ikipepea huko juu inafaa kuwa 3700 huko ikienda huko. Gaidi iko 33, 3351. Ni kushuka tu, inashuka tu. Na watu wanalipuana, as in it's a safe haven, but something is happening contrary to what you know. So forex unaweza kuwa unafikiria this, hata si forex peke yake, hadi crypto. You could be thinking this, but Wall Street and major investors are thinking otherwise, or what we call major banks.
So kuna watu wenye wana control that market.
Yeah, it's controlled by the big, inaitwa big boys, tunaita big boys in the industry.
Oh yeah, it's control.
So unapatanga like there's a company called Citadel. Yeah, nini? A Wall Street giant ya kutrade, eh? It's called Citadel. Citadel likes to trade Walmart stocks na mafuta na oil, WTI ama US oil. So what they did, baada ya kushinda wakingoja information itolewe na wakubwa, they hired Elon Musk to awapelekee satellite juu with very powerful cameras. So what they do, kama ni hizo silos za mafuta, wana zoom, wanaangalia lid. Unaelewa? Kifuniko. Wanaangalia kifuniko. So silos za mafuta za US hazikuangi closed. They are open. Mafuta ikiwa, kifuniko inapanda juu. Kama mafuta hakuna,
Oh, inaenda chini.
Inashuka chini.
inaenda chini. So ukiona kifuniko imeshuka, wanaweka buy orders moja hatari sana. So nyinyi mnangoja news, nyinyi mnangoja news. Wao waliona kifuniko mapema, waliona like jana. So wako na ma orders pending na zingine zina run za ku front run, za kupea market direction, eh. Kama wanataka kuweka sell, wanaweka buy kidogo, inafikia some order blocks. Alafu hapo wameweka sell order zingine wazimu sana.
Oh, alafu sasa nini mbaya.
Wameziweka zingine hatari hatari, eh. So news ikikuja ikitokea hivi, manipulation inakuja. Si wewe unajua ni sell. Juu umeona ati mafuta imejaa kwa silos, eh. So hakuna mtu anainunua, so imekuwa hapo ime stagnating, eh. Wewe unaingia sell originally. Hivi unaona kwanza imekujia hizi order blocks. Unasikia margin call pale FX Pesa.
Kama uko na agent anakumanejia, anakupigia simu kukuambia siuongezee pesa, eh. Sasa hivi hata uone vizuri, macho ni nyekundu. Unajua unakula mchele ya white for a few days. Juu pesa yenyewe ime. Okay, the funny thing na forex ni ati mtu weka pesa, unakaa hivi unajiambia, ah, Yesu alikaa 40 days. Mimi nikiweza kukosa kukula leo, kesho siwezi kufa. Wacha niweke yote. Weka pesa yote. Wanachukua yote. Unakula mchele ya white kadha wa kadha.
Mazee, hizo vitu kwa tricky sana.
Eh, manze.
Na sahii unaona difference ya maybe crypto na real estate ama vitu kama za stocks, unaweza advise mtu aende side gani?
Personally, okay, naweza ambia msee, okay, kitu ya kwanza you must understand what unataka kutrade nini. Unajua, okay, Gen Zs mostly haizi enda stocks. Stocks ni ya wazai. Ni kama uanze kuniambia ni buy Safaricom.
True.
Na tunasikia fununu ndio inatupeana, ngumu.
Ni noma eh.
So the best thing is for crypto, but jua one thing, in one day crypto inaweza lose at 100%, especially for meme coins. Also inaweza lose 20%, 30% in a single coin, in a few hours ama in a few things. There's a coin called Om Mantra. It will lose 99.9% in less than 4 hours. So kama ulikuwa umeweka 100K, hata 10K huwezi toa. So
Imeenda.
Lakini meme coins ndio mi huogopa manze.
Meme coins nazo unaweza weka $1, kesho uamke ukiwa na 1000, 1M.
Zinakuanga very nini sana.
Hizo vitu zinakuanga very volatile. Yani inaenda hivi, inaenda hivi mpaka hata hujui direction yake ni gani.
Volatile. But ni code inakuwa imeundwa hivyo, ni code as in ukiweka this amount of money ina move this amount of percentage. Unaweza pata like the developer ameweka in such a way for every $10,000 zimeingia into a meme coin ina move 10%.
So maybe uko umeangukia hiyo time yenye anasema ati ipande na wewe umeongezea.
As in iko embedded in the code. So akideploy ndio inaanzanga hivyo. So kuna wasi wanakuwa wamedeploy bots in such a way meme coin ikishakuwa launched ina buy this amount. So unapata huyo msee ikideploy tu hivi ashaeka 10,000. So isha move 10%. So kona 10,000 ni 11,000 sasa. Ndio? Mwingine aweke 10, 12.
12, yeah.
Hivyo. So that is why unaweza pata meme coin inaweza launch na 10,000, market cap ya $10,000. Ikifika $30 million market cap. Jamaa umemake over 300 3000% of your money. Hiyo ni 300 times pesa yako.
Whatever umeweka
So kama ulikuwa umeweka $1,000, multiply by 3,000 5.
times 3000.
Guy, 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 guy.
But sasa kutoa hiyo do inakuanga ni first come first serve.
Mwenye anatoa kwanza.
Haraka yako ndio inakusaidia hapo, my friend.
So vile unatoa inaenda ikishuka.
The same way venye imeundwa for every 10,000 ikiingia,
The same way mtu anatoa inaenda ikishuka, inashuka the same.
ikitolewa 10,000 inashuka the same.
So imagine watu kama 10 watoe at the same.
It's okay, it's meme coin somehow ina behaving like a pyramid scheme for the blockchain. Kwa pyramid scheme, mse mwenye ameweka do wa kwanza huwa ana benefit.
True.
Wasa wa mwisho mwisho ndio hufanya nini?
Ndio,
Ndio uosho.
Uoga.
wanauoga.
Same thing kwa meme coin. Ukisikia sijui meme coin imepanda 3000% na ili launch jana usiku, wewe ubuy leo. Si wewe ndio unanipea pesa ya kutoa.
Hiyo inakuwa makosa basi.
Umefanya makosa kubwa sana. Eh?
By then unapata watu wengi sana wananunuanga ikiwa ishafika huko juu.
Nishafika as in wakati let me tell you one thing. Kwa crypto tunakuanga na one rule, but huwa ina happening huko US. Ukiwahi sikia your taxi driver ameanza kuambia about Bitcoin, ukishuka hivi uza zote. Sell everything. Na utulie.
True, true. Ni kweli.
Same thing happens like this. Hapa Kenya, wakati mzazi ameanza kuambia mambo ya a certain share, don't even think about buying.
Usivye iko already saturated na watu.
Achana nayo.
Once the masses knows about it, it's time to offload. Wewe ndio unaitango exit liquidity. Pesa yako ni ya kutoka.
So watu wengi wakianza kuongea maneno mingi unajua hapa.
Ah, ondokea. Hata usiguze.
Hiyo achana nayo.
Eh?
Unaona crypto ikielekea wapi in the next 5 years?
Crypto is the future of money and it's personally mimi I move my money through crypto.
Exactly.
It's so easy, it's fast. Okay? There's no hassle. I like comparing this to PayPal. PayPal, somehow inakwanga designs, it's not supposed to work. I working in favor of Africans.
True.
You can, ukitoa pesa kutoka your own bank, weke kwa PayPal, utumie msee, ya iko sawa. Wewe receive.
Aha.
Receive. Like personally, my PayPal, I've been with PayPal from 2016, kutoka nimalize form 4, 2016.
Lazima afunge.
Na nimeitumia mara kadha wa kadha. Haiwezi pokea more than $200.
Ni ukweli.
Nishaipokea 199, kujaribu kutoa kwanza inakataa, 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 inakataa.
Ama wanafunga.
Ama wanakunini?
Wanafunga.
Why do they
Wanakususpend.
I don't know. I don't know.
Wanakususpend.
ama wanatuchukulia sisi tu tunaiba from the other side.
I don't know.
Sijui, but sijui it doesn't favor Africans.
It doesn't favor.
Kwanza ukireceive more than ukireceive do more but once. Ni heri uitoe hapo hapo, otherwise ukingojea
Ai, siku hizi hata si hapo hapo. Inafika kama amekwambia tupatane in 6 months.
bana, wanasemanga 180 days.
Tupatane in 6 months, ndugu yangu. The funny thing, wacha nikwambie the funny thing.
Ai bana.
I don't know what happens to online works. There's this thing, you know ile time umesota, you are una anything, yani hadi kwamba mwiko zimehama kwako ziko kwa jirani. Hiyo ndio time maswara will come through. Kama niyo PayPal ulikuwa unangoja hiyo $400,
Inakuja ikiwa imegongwa.
6 months.
Mi naona sasa penye tunaelekea like in the next few years tunafaa ku
Crypto it's.
Actually, watu wengi sana saizi wame embrace crypto.
Mimi wacha nikwambie.
yeah, crypto
Mimi kuna siku msee amechukua simu yangu akaniuliza aje, "Eh buda, naona uko na Fuliza hujalipa miezi 3. Una survive aje bwana?" Kaambia buda, mimi naweza kutumia do M-Pesa na utajua imetoka wapi.
Yeah, ni kweli, yeah.
Ni off ramp. Unaweza off ramping ni nini? Naambia mimi naweza convertia Bitcoin from Bitcoin to your M-Pesa, nikulipe for something, but mimi nime transacting in Bitcoin, but wewe itakufikia kwa M-Pesa.
Pesa, yeah.
Sasa mbona mimi niweke pesa kwa M-Pesa? And the funny thing, nikikulipa hivyo nalipa 2 cents Kenyan shillings, 2 cents for every transaction. Nikikutumia, so I think ni 7 bob, si ndio? Hiyo 7 bob nimefanya hizo transaction ngapi? Na hata ndakutumia 50K na bado nilipe hiyo 2 cents Kenyan shillings. So hiyo 7 bob naweza fanya hizo transactions ngapi?
Unaweza fanya mingi sana,
Mob sana.
Si ni mob sana.
mob sana.
Mob sana manze.
So someone once made a joke and said, I'm not bashing Safaricom, but backend for a 150K transaction, 500K transaction, and for a 10 bob transaction is the same. The difference in numbers. Si ati 150K transaction inakunywa moto.
Yeah.
Ni ukweli by the way.
Actually haina difference.
Haina difference.
There's no difference. Yeah?
Juu wanasema ati up to 100 ni zero, but ukienda wa 101
Ni 7 bob.
7 bob.
7 bob.
So I think they need to figure out that, because every business grows to new in a growing by onboarding new users. Crypto is doing so. You know, crypto ilianza I think 209 by Satoshi Nakamoto, Bitcoin, the first coin. By sahi, there are so many people who are using crypto. Sahi kwambia Gen Z manze, sijui check. Uzanga manze.
Hiyo ni nini?
Hizo vitu ziko outdated manze saa hii.
Hawajui hata mambo ya bank bana.
Aye, manze.
Kwanza bank noma.
Bank bana.
Alafu nini mingi, crypto is so fast. Like I normally trade with a broker from Australia. Mimi could deposit from my Binance account ama Bybit account to that Australian broker. 15 minutes pesa imeshafika huko. Na you can verify imeshaenda via on-chain proofs. Kutoa, same thing. Toa na Swift, my friend.
Utalala hapo
Swift. Kwanza utoe Friday. Ah, yeah.
mpaka Monday.
Ati Monday. But the funny thing with banking systems, they don't count weekends.
Wanahesabingi business days peke yake.
Wa count weekend.
So kama umetoa Friday jioni do via Swift,
Working days. Unaanza kuhesabu Monday.
hata usihesabu hiyo Friday,
Tuanze Monday.
Unaanza kuhesabu Monday.
Monday. Na ikifika Friday uone pesa yako bado haijaingia, ah, Monday ndugu yangu.
Nasikia.
And people, by the way, wasa ubash crypto. Like ukienda kwa wazae mostly. Especially my uncles. I normally tell my uncles, itabidi umengoja ni kwanza ni convert Bitcoin ndio nikutumie pesa ama nichange kwa hiyo, unajua hizi mambo za mafamilies, eh. Sasa hizi na pesa M-Pesa, ningoje ni receive crypto afu nitoe. Nasikia they are Kikuyu, so they are like, you should need to. I like your But
Haelewi hizo ni nini.
I like
unamwambia it's the simplest and the most easy way to send money.
Money actually it's easy hata kushinda M-Pesa.
M-Pesa, it's so easy. But shida yake sasa ni security. Ukipoteza, ukifanya makosa ndugu yangu.
Imeenda.
Ukifanya one small mistake ni hivyo.
It's a one way. Hakuna 456. Hakuna 45. Hakuna 456 kwa crypto.
Kuna reverse.
Hakuna reverse. Ikienda imeenda.
Hiyo ikienda imeenda.
Ati nimetumia Safaricom ka message.
Ati wa reverse. Ah, hakuna hiyo.
Reverse.
Na hakuna negotiation. Wacha nimpigie huyo jamaa basi anirudishie.
Hakuna. Hawezi mpata.
Ah, huwezi mpata
Huwezi mpata.
I think even tunatoka kwa hiyo sasa ni kutoka sasa hadi M-Pesa sasa hii ni kama inakuwa traditional way of
actually.
Yeah, it's a traditional and a very expensive.
Yeah, imeanza kuwa nini?
Funny thing, all mobile payment systems, akina Cash App, what, Chipper Cash and what, they were all compared to M-Pesa, and it was seen M-Pesa is the most expensive mode of sending money.
so expensive maze.
Because nikikutumia so mara ya tatu sinakatanga 7 bob.
Yeah.
That is 7%. Nikawa nakimbizana na Mungu bana kuchukua tithe.
Hiyo ni 7% ya.
Eh? But at 7%, it should be to send.
Seven, yeah, seven ni kubwa.
I think they should revise their system in such a way.
It also favors the clients wenye wanatumia kutumia hizo services zao.
Siku hizi hata ni wase wachache sana wako na till. Ni pay bill. Because inamcharge kutoa.
By the way, till saizi ina charge.
Yeah. Inachajingi ni
Yeah.
Kutoa. Inakucharge. It's charging you.
Si kama kitambo.
manze.
Alafu uzuri ya crypto ni ati unaona wallets, ukiamua kuweka BTC utoe yote, haina shida. Haina activation fee ukikuja kuweka zingine. Unajua bank pale, kuna siku nimeenda bank fulani lakini sijui ni wataje tu.
Yeah.
Mimi hata sikumbuki. Okay, I have like 3 bank accounts, but rarely do I use them. So there's a time I needed to use my bank card to purchase a VPS, a virtual private server somewhere, because I want to accept crypto. The stress nilipitia kuactivate my account. And utuletee KRA.
Manze.
Na uliwaleteanga ile time nyingine na ID.
Tena uende ulete tena.
Alafu anakuambia lazima uweke 500.
Lazima udeposit.
Yeah.
Hiyo kitu uniuma ati sasa kadi yangu ya bank juzi niliona wamenitumia text, kadi yangu ya bank ilisha expire.
Eh.
So ati niende ni renew ingine na kurenew, naenda kulipa.
Na unalipa.
Punch bana.
Na hadi mimi walinifanyia hivyo kwa mimi
For what?
Na kuna charges, umesahau kuna charges za nini zinakuanga sijui $2 ya hiyo kadi.
kwanza nilipa 6 so.
Kumbe hiyo kadi kwangi yako it's a hired from Mastercard ama Visa.
Na kama uko na do kwa account inakatanga hapo. Shh.
Man, ai, ai, ai.
Na mwisho wa mwezi
Eh.
Na bado unalipa transaction cost.
ushaijitumia kutoka, wacha kwanza niseme hiyo ushaitumia dhao kutoka Equity inakataa 54 bob. Chwani na 4 bob.
Manze mi sijui the last time nilitransact na bank. Mi kutoka wanikate do nime deposit thao. Yaani hata sikumaliza wiki moja. Eh? Napata notification ya 600 has been deducted from. Sasa nashangaa hii do nani amechukua, mpaka nikaendanga huko kuuliza do imeenda wapi, wananiambia ati kadi yako ile expire, sasa
Hiyo do imeenda wapi?
Tumekurenewia.
tumekurenew ingine.
But
Mimi nawaambia mnafaa, mbona mlinikata 600, nilikuwa nimelipa mara ya kwanza, like mbona mkikujia ingine mnanikata the same amount of money?
Like alafu bank si safe. Bank si safe. Kuna sometime something happened na I was very cautious. Aya, jamaa akakuja, kuna mahali nyumba alikuwa anataka kurent nyumba. Akaniambia aje ati anataka kulipa for one year. Unaona? Haya, sasa na hiyo one year analipiwa na budake. Sasa jamaa ananidanganya budake sijui ni anafanya kwa army, sijui vitu gani. Ni ile tu akaniambia aje, nikutumia wapi? Mimi nikamwambia hiyo pesa tuma kwa bank. Nilikuwa na account yenye sijai transact anything, ilikuwa tu. Haya, sasa si nikampea account.
Na nikampea sasa account number. Sasa nikamtumia, akasema ni sawa. Kufika, it was on a Friday. Kufika it was Saturday. Si banki inafungwa saa 6. Haya, akanipigia. Akaniambia nimekuwekea ile do. Nikiingia kwa akaunti yangu kwa simu nikiangalia inanionyesha kuna pesa. Lakini kwa actual balance juu hiyo transaction ija go through.
Hakuna anything.
Iko pending.
Iko si amengoja ile saa 6. So alienda wali hiyo check iliwekwa time yenye haiwezi kuwa processed.
Oh.
Sinafunga.
Unajua
Nitaweka saa 5:50. By 12 bank itakuwa imefungwa. Haya, so sio ni jioni yote. Sunday si bado haifanyi. So hiyo check inaweza ingia either Monday ama Tuesday.
RC Monday, Tuesday.
Tuesday most probable.
Huko saa 8 huko jioni.
Haya, yeah. Haya, sasa jamaa amenipigia simu. Nimeweka ile do. Haya. Kuweka aliweka, I think the amount was around 100,000. Yeah, I think per year alikuwa analipa 100,000 kitu kama hiyo. Akaweka 130. Unaona? So akasema aje, alienda kuweka 100 wakaweka kimakosa,
Oh, sasa umrudishe.
akaweka 130. So umrudishie hii 30 ya juu. Umeshika? Umrudishie hii 30 ya juu.
Juu.
Haya, ikakaa. Sasa jamaa akanipigia, nikamwambia wacha niangalie kama pesa hii iko.
Iko.
Nikaangalia, inanionyesha balance, but actual balance. Unajua kwa bank kunakuwa na balances mbili. Kuna balance na actual balance. Actual balance ni ile pesa unaweza toa.
Unaweza toa.
Hiyo pesa unaweza toa sasa already iko kwa account. Ile ingine imewekwa lakini haijakuwa processed.
Bado iko nini?
Bado iko pending. Jamaa akaanza kunipigia simu. Nikamwambia wacha nione. Haya, akaniambia aje? Naitisha kwa sababu mzae alikuwa na watu walikuwa wanamfanyia kazi, sijui walikuwa sijui wamebuy mbao na hana pesa ingine ya kulipa, sijui saa hizo wako Mombasa, sijui ni wanevi. Sasa umtumie hiyo do, ikitoka tutakanja.
Ah, yeah. Sasa kama una
Sasa unaona ikitoka tutakanjana. Sikumwambia sina, nikamwambia wacha nione. Haya, si imetoka 30,000. Akaniambia hata nimetumia mzae 15,000 baadaye. Nimetumia mzae 15,000, kama unaweza kuwa na 15 umtumie, itajaa.
Itakuwa fiti, eh.
Itakuwa fiti. Sasa kuna watu sijui nini, nikamwambia wacha nione kama niko nayo. Mbona sasa kona kanipigia tena, nikamwambia sina. Kaniambia sasa na kuna watu sijui amebeba sijui mbao sijui nini.
Sasa makosa ni yako ama ni yake?
Nikamwambia pesa haijaingia, kama ikiingia nitawarudishia.
Bana, ngoje.
Angoje.
Makosa ikifanyika ni angoje system irekebishe.
Jamaa alinipigia simu from 2 mpaka saa 4 ya usiku. Mimi sishiki. Shinda akipiga akipiga akipiga.
Sasa ni mkora manze.
Haya, sasa ikafika Sunday saa 8 akanipigia. Akaniambia aje, sasa ndio nataka niende nini? Niende kwa nyumba. Lakini sasa nilitumia mzae ile pesa, nataka unitumie thao 2 niweke lori mafuta.
Ai bana, huja
Tumetoka 30,000 to 15,
15 sasa ni 2.
15 sasa ni 2,000.
sasa ni thao 2.
Sasa ataomba punch next.
Haya. Nikaambia mwenye nyumba akikupigia usishike hiyo simu.
Bana.
Haya. Akapiga, akampigia, akashika. Hey, napigia kijana, nilimtumia do nini nini hapo. Akasema aje, wacha basi niongee naye. Na yeye. Sasa akapiga tena nikashika. Si basi naambia madhe niwekee hata thao moja nini nini hapo.
Na sasa mbona anaomba do na niende na hama?
Sijui uko na do yake yeye akijiambia.
Hakuna.
Nikamwambia hata shilingi haupati, hata shilingi haupati.
Watu hapa, watu ni machizi.
Akanipigia tena sikushika. Hakuwahi nipigia tena. Ikafika Monday. Bado unaangalia balance iko. Haya, Tuesday.
Nikaona ile kitu imetolewa. Sasa akaunti yangu ilipiga negative 130. Unapiga hesabu kama hiyo akaunti ingekuwa na do.
Unajua nimejua ni kichezo gani?
How safe are banks, eh?
Ni wase wa IT, unajua banks huwa wana hire nini, maintenance crew ya servers.
Wa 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 wa.
Na most wanachukuanga tu local guys, IT guys. So hawa si uingiza kwa system wanaweka malware ndani. So wanajua hatuwezi toka na do, but kuna venye tunaweza chezea na system.
Yeah.
Tunakujifanya tumekuwekea do, alafu tunakwambia aje, before your do nimekuwekea in excess, uniwekee 30 wewe ubaki na nyingine.
Eh.
Hiyo ndio mchezo ukua sasa ukuwa nao mostly. Na hiyo mchezo kuna time imesumbua KCB mbaya. Mbaya sana.
Sasa imagine ungekuwa na tuseme 200K, hiyo ni 130 imeenda hivyo.
Hiyo 30 ingeenda hivyo. So ilirudi walirudi wana
Unajua wangeng'oa yote muende mkadiscuss. Kwanza hii 130 uitoa wapi? Unajua kunegotiate, kuongea na banks. Hey.
Ii, ni process manze, process.
magumu. Man. That's why mtu hata akiniuliza bank account yangu, ni tricky nikupee.
Lakini mi banks wanakuanga tu mimi bank siku hizi, mi bank ishainilalisha njaa mimi na ndugu yangu nikiwa nimeenda kumuona campus.
Ni noma.
Nafanya kazi sana. Nimelipwa ka check. Unajua kwanza check. Mimi kwanza nasikia check, nasikia kuchoka sana. Mimi nimelala njaa na ndugu yangu bana. Mimi niko working class. Nimeamua aje acha ni deposit hii checks. Niko na pesa ya kufika kumuona. Na kamia extra juu ama 200 juu.
Eh,
Akasema sawa. Ni tulikuwa na bank zinafunguliwa Saturday hadi saa 6. Kasema juu nilichoka kuenda kupeleka check on Friday, acha niipeleke nini? Kufika huko kwanza nikafika saa 6 na dakika 10. Kaambia sasa mnafunga bana, mimi nataka kudeposit. Wanakusumbua, wanakusumbua. Ambia niingizie hii kitu, hata nishaandika kila kitu. Si mimi kichwa changu inapiga by kesho pesa itakuwa imeingia juu iko inatake time. Ilikuwa the same check inatoka from the same bank inaingia to the same bank. So ni 24 hours.
Yeah.
Pesa imesha reflect. Sikuwa nakumbuka inafaa kuwa working days.
working day.
Mimi nimeenda kuona ndugu yangu on Saturday.
Saturday, Sunday.
Kufika pale hivi unajua ma comrades kwanza hatukulangi sana. Nilikuwa nimebaki na I think 250 bob extra. Kaambia bros tuende kanyama kwanza. Na tu greens pale tupike tukule vizuri. Uchwani kaisha ya hiyo siku.
Unajua kwa makuchu.
Sinajua kesho ni kwa
Kwa mafutani.
chaki itakuwa ishamachua, nitakuwa na float. Niache kama nimepiga boys shopping kwa nyumba na nimwachie kama bob moja ama mbili ya kuji nice nice.
Eh.
We. Sunday naona tu ka negative ka green kako hii side nyingine kako tu pending. Naona by saa 8 itakuwa. Nasikia tumbo ikilia tu kururu. Acha chakula cha tujiivazia vibaya sana. Hakuna shit. Ai ai ai. Haifanyi shit. Kafika usiku. We, kafika usiku bado inasoma tu vile vile. Ai ai ai. Ibidi nimepigia boys wangu fulani kwanza nikopeshe 200 ingine. Akanikopesha, tukakula hiyo usiku. Hiyo siku sasa hatukukula yote. Tulikula 100 tukabakisha 100.
Just in case.
Tukabakisha 100. Just in case. Kumbe hiyo just in case ilikuwa ikuwa in case kabisa. Kafika Monday. Bado. Monday bado. Ai ai ai. Bidi nimepigia mkubwa simu nimwambie manze siwezi kuja kazi leo. Nienda kuona ndugu yangu nikafungikiwa na huku. Monday bado. Pesa ilikuwa ina reflect Tuesday saa 6. Sijawahi choka kama hiyo siku.
Crazy, crazy. Hey, mazee, mazee, mambo ya banks na
Na being
Eh, manze.
crypto, they are very different.
so expensive for no reason.
Yeah. Yeah. Final words.
But
Hey, final words. Mi huongea tu na maboys. Mostly young men. It's better off to risk it. Risk these online jobs. Risk doing that podcasts. Risk doing anything. Kama ni content creation, just risk it. And rewards utapata baadaye. Hakuna venye unaweza anza kitu leo and you start reaping tomorrow.
Kabisa.
So anza leo, learn kidogo kidogo, and by a few, let me say a few months, utakuwa pro. So for me inakuanga open.
yeah, true, true.
If you want to learn about crypto, nitakufunza kupata airdrops, kutrade, funny, but mostly I'm not a trader. Yes, I do trade, but sikwangi that much into trading. Trading ni ile like nataka, I need $300 na niko na 100, najua venye nitaifikisha hiyo to 300. That's how I use trading for. Mostly mi hukuwa kwa airdrop hunting, kufanya projects za crypto, kutrain AI, so on and so forth, and then nalipwa na hizo governance tokens. Simple.
Kabisa.
Yes, so manze mi naweza waambia embrace crypto, embrace crypto because it's the future of money.
Good, good, good.
Saa hii time, saa hii uko na time, saa hii ni mapema actually sana. Saa hii ni mapema kuanza crypto. Isifike mahali uanze kusema "I wish I knew, I wish ninge." Alafu plus manze mcontinue subscribing. Na vile Brayo amesema hapa hivi, mi by the way nalearningi a lot kutoka kwa group yake ya airdrops. Yeye ndio ananionyesha mashimo mingi za ku hunt hizi ma airdrops. Manze ukitaka kuingia group yake we comment hapo, tutakutumia link. Yeah, na si wote tu risk.
Kutoka block huwezi toka peke yake.
Huwezi toka peke yako manze.
Msaidiana tu.
Huwezi toka broke peke yako mazee. Ni kusaidiana tu hapo moja moja, tukisonga tu, usingoje mpaka ifike Bitcoin penye imefika saa hii.
Manze, so Start your journey today. Start your journey. Si late.
Nenda amekuwa motivational speaker.
Nilianza na $1.
Ametune ile wise saying ya the best time to plant a tree was yesterday and the best time to plant a tree is today. The next best time is today.
Manze nilianza na $1. Sasa hii mnacheka.
But pia mjue kwa crypto and forex ama financial markets, losing is part of the game.
But exactly.
But usilose yote as in hadi ujinyonge bana, ndugu yangu ama sister manze.
Risk management manze.
Risk what you can afford to lose.
Risk whatever you can afford to. Yeah.
Kama mzazi amekutumia hiyo 5K manze, risk hiyo $10, hiyo ni 1300. Hiyo ikipotea jiulize imepotea juu ya nini.
Ikienda wachana nayo, wewe endelea.
Kama ni kuoshwa, ujue umeoshwa juu ya nini. By the way, kuna msee alijifanya mjanja, akaenda akaporwa 20K na aliniongelesha mbaya before aende aibiwe. Aliniulizanga unanilipisha hiyo 10K kwa nini unanifunza? Kwa unanifunza unaniwekea Bitcoin mfuko. So sijai sahau kenye aliniambia, nikacheka tu nikaachane. Wacha kenye alirudi akaniambia manze nimeoshwa, nikamwambia aje, I'm glad the price of stupidity umelipa without a discount. Umelipa full price.
Manze.
Usikubali kulipa.
Na usikuwe mjinga, just ask. Inaweza kuwa ni mimi, there are so many educators wa crypto ama forex. But pia jua most of these influencers wa IG na TG, they are paid by the broker. By the way, unajua nikuja kunotice most of these influencers au lipwa. Let me say wanapeangwa sometimes offers as good as 80% of what you are going to invest.
Aha.
So let me say uki onboard mse, I lose $1,000, unalipwa 800.
We.
So that means if I onboard 100 users, on average waweke $200. That means 180 ni yangu.
Siwezi kosa 180 hapo.
Mimi nilishangaa.
Wow.
Mostly uko STP, STP brokers, they have so very good deals to influencers. One of the best influencers I know is someone called Kojo, Kojo FX. He's a Ghanaian. He came from Ghana, went to Nigeria, akakuja tena Kenya. He stayed here for a few months. He's a very good, he used to work, I don't know kama alichange. The last time I checked, he used to work with the XNS. XNS inakuwa na leverage zingine siwache mtu wangu bana.
Aha.
Infinite, 3000. Unaweza buy gold na lot ya 1 na uko na $100 kwa account. Na hiyo ikiamua kukuosha hata uonangi hata inaenda one
Ushaenda.
Ni
time.
One time tu, 1 minute.
Hata before email ya margin call ifike, pesa ishaenda. Ishaenda. So these guys are very good influencers. And let me tell you one thing, kwa sales and marketing there's a rule. Ukiona ukiambia customer ukweli hata buy whatever you are buying, there's a way that they loop information. Oh, wanakupatia the good thing, but huku nyuma
Yeah, lazima ta.
yeah.
there's some hidden things. So be very careful with the influencers.
Yeah.
For me, I'm not an influencer, so but still be careful, eh? Hata kama nina mimi bado naweza kupatia information iende ikose kukuwakia. So sometimes and not everything is going to work for you.
Yeah.
True.
Naweza kwambia ndio trade gold iko na do, Ikuoshe leo, kesho, kesho kutwa.
Alafu utaanza kulia.
Always do your own research. Yeah.
So find what works for you. Asset class gani ina work for you.
Gather the basic information, yeah.
Yeah. Mi nitakupatia basic information ama nitakufunza kusoma news zikuwe geopolitical zenye zinakuza, emergency news kutoka websites zenye zinakuwa released, zenye ziko scheduled, na how to scan patterns ama kujua venye market imejiposition. Simple as that. Na pia ni kuonyesha kutumia prompts za ChatGPT. Pia ChatGPT is a very good advisor kwa trading.
Yeah, true.
Iko na very good logic and reasoning capabilities. Pia inaweza kuundia indicators na pia inakuposition ikikwambianga kuna some hidden information zimetolewa huku unajua, so on and so forth. So unajiposition tu fiti.
Yeah, ni kuembrace tu that knowledge. Juu kitu ya maana tu ni kuelewa the knowledge.
Ni kuelewa, eh?
Yeah.
Yeah, the basics. Ukishashika the basics, hata ukioshoa hapo juu utajua vile utarecover.
Yeah. Unajua kumanuva.
I think wale wa kanisa, I think kuna part ya Bible inasemanga watu wangu hupotea juu ya kukosa kujua. Kumbuki ni kitabu gani, but there is one part inaambianga wasee hivyo. My good people huwa wanapotea juu ya kukosa kunini? Kujua.
Kujua, yeah, true.
Yeah. So guys, keep supporting our podcast. Thank you for staying tuned. See you in the next episode. We out.
Manze.
See ya.
We out.